Asante. Naomba uketi, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesimama mbele yako, si jambo jepesi sana. Amen. Si jambo jepesi, ni ngumu kwa nafsi yangu. Amen. Lakini neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na kwa hivyo hata siku ya tarehe 27 tumekutanika mahali hapa kwa ajili ya ibada ya kumbukumbu ya baba yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mchungaji wetu, bishop wetu, kwa ajili ya kumbukizi ya ibada ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi ninapofanya ibada hii nilitamani sana kukaa na mume wangu. Haleluya. Nilitamani yale maono aliyokuwa nayo, tulikuwa tumekaa pamoja tunapanga, ningetembea naye. Amen. Lakini ninapokuwa peke yangu si rahisi. Awali ya yote ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umeambatana na sisi katika ibada hii pamoja na kanisa la Hosana Assemblies of God mahali hapa, ili tumshukuru Mungu kwa ajili ya maono ya mchungaji wetu. Amen. Lakini pia katika yote ninayo shukrani pia sana sana ninapomwona baba yangu pamoja na mama yangu wako mbele yangu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Si jambo rahisi baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Grace ambaye ameungana na sisi kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi mahali hapa. Dada na mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Moyo wangu nayo heshima kubwa kwako. Nakupenda dada. Karibu sana. Nafanya mahali hapa ni pako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wachungaji. Wa kwanza mtumishi wa Mungu Joshua, Mungu akubariki mwanangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu aliyetoka kuimba mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu pia Rich ambaye tuko naye kwenye ibada hii. Tumekuwa naye wiki nzima, lakini alikuwa na jambo lililokuwa limemzuia siku mbili asionekane, lakini yupo katikati yetu. Mungu akubariki sana. Na awali ya yote ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Katibu Mangula, Mungu akubariki, pamoja na Katibu Felix, wazee wa kanisa wa mahali hapa, mashemasi, viongozi wa idara zote, Mungu awabariki sana. Ninajua tunapofanya jambo hili kwetu ni ngumu, lakini tunajitia nguvu katika Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru kila mmoja ambaye ni mshirika wa mahali hapa. Mungu akubariki sana kwa ajili ya ibada hii.